Kuhusu habari ya kumtambua muumba wetu. Katika ulimwengu kunaonekana kuna baadhi yetu hatumtambui muumba, na kutokana na kutokutambulika kwa muumba ndipo unakuta kwamba watu katika jamii hawaonyeshi unyenyekevu kwa huyo muumba, wala hawana hofu ya kutomuasi kwa sababu hawamtambui. Hivyo katika juma iliyopita tulieleza namna ambavyo huyo muumba tunayotakiwa kumfahamu kutoka katika kitabu kitukufu Al-Qur'an, na tukasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake wa mwisho mwisho alisema, ninakuachieni vizito viwili, na atakayeshikamana na vizito hivyo basi hatakuwa na hofu juu yake, wala hatapotea. Navyo kimojawapo tukasema ni Qur'an, kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kueleza huyo muumba kwa mujibu wa Qur'an ni nani. Katika juma iliyopita tulieleza huyo muumba kwa haraka haraka tu kutoka katika Suratul Baqara aya namba 29 kwamba huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila samaa fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bikulli shay'in alim. Hii ndio
Sababu yeye ni muungwa, kaumbwa, yupo aliyefanya nini? Aliyeumba mwenye sifa hiyo, kwamba enzi yake yeye imetanda mbinguni na duniani kote itawala. Hakuna hata siku moja unaweza kusema atashindwa katika kutawala kwake. Hapana. Ndugu zangu Waislamu, huyo ndiye muumba ambaye tunapaswa kutambua kwamba yupo. Lakini mwisho anasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, na yeye Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliye juu na ndiye aliye mkuu. Lakini ukirudi nyuma, nimeruka hapo, nimekwenda kwenye wa huwa al-aliyyul azim, lakini kuna wala yauduhu hifdhuhuma, na wala Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye muumba haemewi na kuvilinda hivyo. Si tunasema wasaa kursiyuhu samawati wal ardh, enzi yake imefanya nini? Imetanda mbinguni na duniani. Wewe sasa anawezaje kulinda vyote hivyo? Anaendelea mwenyewe kujisema kwamba na wala haemewi na kuvilinda hivyo, wala yauduhu hifdhuhuma, wala haemewi. Ukasema usipitike katika akili ya kibinadamu, sisi tuliosema Mwenyezi Mungu anaweza kulinda kweli? Anawezaje kulinda Afrika, nchi 50 na ngapi tumesema tumezigawagawa mapande ya ardhi, Asia, Ulaya, Amerika, kote huko anawezaje kulinda? Haemewi. Jamani, unaweza ukafikiri kwamba mchana huu utakula chakula chako kinaandaliwa nyumbani na ahli zako, kwa sababu uliacha fedha ukaenda kununua samaki sato kilo moja na mchele basmati na hivi ukirudi utakula, eh? Ukadhani ikapitikia kwamba nyie usidhani ningeweza kula hapa bila ya mimi kuacha hela, au sio? Mimi nafanya kazi napata mshahara ndio natoa pesa ya kula. Ndugu yangu, anayetulisha ndugu zangu Waislamu ni Muumba, na yeye haelewi hata siku moja akashindwa kukilisha chochote katika viumbe alivyoviumba katika hii dunia. Ila inaweza ikapitika katika akili zetu tukadhani kwamba pesa zetu za mfukoni ndio zinatufanya nini, zinatulisha. Lakini je, hawazungumzii kuhusu uzazi wa mpango? Kwa nini? Kwa sababu mtu asije akahemewa kulea familia yake. Subhanallah, Muumba haemewi hata kidogo katika kuvilinda vile alivyoviumba. Huyo ndio muumba ambaye tunatakiwa kujua. Kwa hivyo, baada ya kumfahamu muumba kwa kiasi tulichosema kwa aya hiyo, muumba wetu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lililo mbele yetu ndugu zangu Waislamu ni kumtii muumba wetu.
Kumtii. Na kumtii muumba wetu ni kufuata amri zake na kuacha makatazo yake, na huo ndio Uislamu. Huo ndio nini? Uislamu. Kwani Uislamu ni nini? Madrasa tunafundisha wanafunzi wetu Uislamu ni nini? Huwa al-khuduu wal-inqiyadu lima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama biittiba'i al-awamiri wajtinabi an-nawahi. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo sijakosea niliposema kwamba baada ya kumfahamu muumba wetu, lililo mbele yetu ni kumtii muumba wetu, na kumtii muumba ni kufuata amri zake na kuacha makatazo yake, na huo ndio Uislamu. Kwa sababu Uislamu ni nini? Huwa al-khuduu. Mal Islam, Uislamu ni nini? Al-Islam huwa al-khuduu. Uislamu ni utii, ni unyenyekevu. Na anayetiiwa hapa na anayenyenyekewa hapa ni nani? Ni Muumba. Huyo tuliomwelezea Muumba kwa kiasi tulichomwelezea na tukaona picha nzima ya Muumba yukoje. Yeye ndiyo mwenye kutiiwa na yeye ndiye mwenye kunyenyekewa. Wal-inqiyadu, na kufuata. Wal-inqiyadu, na kufuata lima jaa bihi an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, yale aliyetuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alichotuletea sisi ni nini? Ametuletea kile ambacho kiliteremshwa kwake kutoka kwa nani? Kwa Muumba. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum ilmun bihi, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo aliyoteremsha kitabu au hayo ambayo tunatakiwa tuyafate yaliyoteremshwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni Al-Qur'an. Huo ndio Uislamu na huo ndio unyenyekevu na huo ndio utiifu, kuyafuata yale. Biittiba'i al-awamiri wajtinabi nawahi, kwa kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Basi katika yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa ni katika yale ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa ni maamrisho na makatazo. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kukifuata pale ni kufuata maamrisho na kujiepusha na nini? Na makatazo. Lakini katika kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo tunatakiwa tuweke yakini katika akili zetu ni nani tunamfuata? Muumba. Tunamnyenyekea nani? Muumba wetu. Kwa sababu jamii hivi sasa haimuelewi Muumba, haimjui Muumba, ndio maana inakuwa ina ugumu katika kufuata yale aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nayo ni katika huko kufuata ni katika kufuata maamrisho na katika kujikataza na yale yaliyokatazika. Ndugu zangu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe fahamu ya kumjua Muumba wetu, na amini kama kila mmoja katika sisi akimjua Muumba tutapata nguvu ya kupambana na adui yetu mkubwa ambaye hata Muumba ametuambia inna shaitana adu fattakhidhuhu aduwa, hakika nyinyi wanadamu adui yenu mkubwa kabisa ni sheitani, na basi mfanyeni kuwa ni adui. Ukiwa na ufahamu katika akili yako kwamba Muumba ni nani, uwezo wa kupata nguvu ya kumshinda adui mkubwa ambaye ni sheitani anayetushawishi sisi tusifuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu na tusijiepushe na makatazo yake. Kwa hivyo lengo na madhumuni ya mazungumzo haya kwa utangulizi, tujueni Muumba wetu aliyetuumba. Watu wanatatazika katika hilo, na kutokana na kutatazika katika hilo tunashindwa kumtii, kumnyenyekea. Tunakuwa ni Waislamu, lakini Waislamu ambao hatuna yakini zaidi na Muumba wetu.
Kwa hiyo huyo ndio muumba, na huyo muumba kama tulivyoeleza namna katika Qur'ani alivyoelezwa. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunapata mafanikio katika maisha yetu hapa duniani na kesho akhera. Tutakuwa tayari ndugu zangu Waislamu, inshallah. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.